Nasikie neno letu hapa katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wake wa kwanza tunashuka mpaka mstari wake wa 5. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu,
Panali munthu wa Mafarisayo dzina lake ndi Nikodemu,
mkuu wa Wayahudi.
mkulu wa Ayahudi.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu
Anabwera usiku amamuuza bwana, Rabi, tunadziwa uli mphunzitsi
umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi
muchokera kwa Mulungu, chifukwa kulibe munthu amakwanira kupanga zile zimwe umapanga iweyo,
uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe.
umazipanga iweyo, Mulungu ali kumodzi ndi iweyo.
Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nakuambia,
Mulungu amamuuza cha bomera bomera nakuuza,
mtu asipozaliwa mara ya pili
munthu sanabereke pachiviri
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
sanaone ufumu wa Mulungu.
Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nikodemu anamuuza, Nikodemu anamuuza munthu anakwanisa kuti kuberekedwa kumachiwiri amaikala ndi agogo?
Aweza kuingia tumboni mwa mama mara ya pili akazaliwa?
Akwanisa kuti kulowa munthu mumimba ya mama yake amaikala ndi gogo?
Yesu
Yesu anamuuza,
akajibu, amini amini nakuambia,
anamuuza bomera bomera nakuuza,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
munthu sanaberekedwe kubatizidwa ndi mtima woyera,
kwa maji na kwa Roho,
kwa madzi ndi kwa mtima woyera,
hawezi kuingia ufalme wa mbinguni.
sanakwanise kulowa mtima woyera kumwamba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa tumekuta kuna somo fupi.
Apa taona kulima maolekeza yochepa.
Huyu alikuwa Nikodemu ambaye alimwendea Yesu usiku.
Anali ndiye Nikodemu anaendera Yesu usiku.
Tutazungumza mambo mawili kati ya kumwendea Yesu
Kunena mambo ziwiri chifukwa choyendera Yesu
na kwa nini amwendee usiku.
na chifukwa chani amaenda usiku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikodemu aliposikia injili ya Yesu
Nikodemu anaumva malo ya Mulungu,
akawa mwanafunzi wa Yesu kwa siri,
anaikala muphunzitsi wa Yesu usiku pang'ono pang'ono.
kwa siri, kwa siri, kwa kufichama.
Ehe.
Amena.
Amen.
Na kwa nini awe mwanafunzi wa Yesu kwa siri?
Chifukwa chani amaikala mukulikizi wa Yesu pa kuficha mauko pa make kama tunasema munthu kama amabwera pabwera kuko munthu samuna sanadziwe mauza chani.
Ni kwa sababu Nikodemu alikuwa mkuu, mtu mkubwa,
Yeah. Chifukwa Nikodemu anali munthu wolemera,
si mkubwa wa kimo,
si olemera chifukwa
lakini alikuwa mkuu wa dini.
chakukuwa, anali mkulu wa chalichi.
Watu walimtegemea yeye
Wanthu wonse wana mu
kwa kila jambo katika kuwafundisha, kumtegemea. Amena.
Amen.
Na wakati aliguswa na mafundisho ya Yesu,
Dawi wa ana
wakati aliguswa na mafundisho ya Yesu,
dawi ana Mulungu amamuphunzitsa maphunzitsi yanamugwira.
basi ikaonekana ni vigumu kwenda kwa Yesu mchana,
Aya anaoneka sizinateke kupita masana.
sababu watu watamwona.
Munthu amamuona namuuza uyu abusa watu akupita kuti
Kwa nini amebatizwa mbele?
chifukwa chani anabatizidwa?
Sababu wakati wa mbele kulikuwepo ubatizo wa Yohana,
Chifukwa cha kalekale apo kunali mabatizidwe ati ya Yohane.
na Yesu wakati alikuja tena alibatiza.
Nthawi Yesu amabwera amabatizidwa naye.
Lakini ubatizo wa Yohana ulikuwa wa toba,
Batizidwa wa Yohana uja umaikala wotopa chakimaki apo ndi chosedwa
maana yake ondoleo la dhambi. Dhambi. Ubatizo wa Yesu ni ubatizo wa Roho
batizidwa wa Mulungu ndi ubatizidwa kwa mtima woyera ya kumoto.
na wa moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho ni nini?
Mtima woyera ndi chani?
Ubatizo wa Roho ni neno la Mungu.
Batizidwa ku mtima woyera ndi malo ya Mulungu.
Mtu anapopokea neno la Mungu
Munthu ana
linakaa kwake,
amatenga malo ya Mulungu ijo umaikala mu mtima wako watenga ubatizwa kubatizidwa kwa moto
amebatizwa kwa Roho. Ubatizo wa moto nao ni mateso,
ndi mavuto
kujikataa.
kutikana iweyo
Jambo lolote litakalojitokeza kwako,
zonse zija zimabwera kwako za mavuto iwe sunamsiye Mulungu wako.
wewe hutamwacha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana mlisikia mitume
Chifukwa mwamva mitume apo kalekale
walikubali kufa kwa ajili ya Yesu Kristo,
wanavomera pamwalire chifukwa cha Mulungu,
sababu walitumainia kwamba kuna maisha mapya yanayokuja huko mbele sasa.
chifukwa anavomerera kama kuli zina za nyuwani zibwera pokumbuye kwako.
Na Yesu akasema hivi, Nikodemo alimuuliza Yesu, namna gani mtu anaweza kuzaliwa mara ya pili na ni mzee?
Mulungu amanena tikuti zimaikala bwanji munthu aperekedwe pachiwiri amaikala gogo?
Yesu akamwambia,
Mulungu amanena kuti
lazima mtu asipobatizwa kwa maji na kwa Roho
munthu sanabatizidwe kwa madzi ndi kwa mtima woyera
hatauona ufalme wa Mungu.
sanaone kumwamba.
Kubatizwa kwa maji ni haya.
Kubatizidwa kwa madzi ndi ili apa.
Amena.
Amen.
Kubatizwa kwa maji ni ishara ya nje,
Kubatizidwa kwa madzi ndikuonekana kwa kwathupi, ndikuonekana watu wonse.
ni ushuhuda wa nje, ni kiapo cha nje.
Iwe umavomera nawe batizidwa, mtu aliyese amakuona iweyo,
Yaani watu wote wanashuhudia fulani kaokoka,
aliyese amaona fulani abatizidwa avomera kumtenga Mulungu.
na Mungu pia anaona nimepokea kiumbe kipya.
Ndi Mulungu kumwamba amaona na wina wanyuwani abwera kwanga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa ndugu zetu,
Kuka wabale watu
Mungu awabariki sana.
Mulungu adaliseni kwambiri,
Neno hili liwasaidie,
malo iyi kutandizeni iwa ikale mumphamvu
liwakuze katika imani, liwafanye kuonekana kuwa tofauti na jinsi mlivyokuwa mbele.
mwikale osinta chifukwa chija umaikala kalekale na lero uone kama wasinta zimodzi zija.
Maana mtu anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake,
Kuka munthu ama mugomera Mulungu amulandira Mulungu mtima mwake
anakuwa kiumbe kipya.
amaikala munthu onyuwani.
Ya kale yote yamepita, anavua yote, sasa anaanza.
Yakale yonse yapita, yonse wavula yonse yaba wayamba zanyuwani.
Bwana atubariki.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mtanifuatisha kwa maombi.
Choncho kupitiriza ama mayamba malo yako
Tutaanza na mama,
wayamba ndaimayi
malizia na baba.
ama
Utanifuata kwa sala hii. Bwana Yesu,
Amen.
niko mbele zako, nimekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha uzima, cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen.
Amen.
Tunaenda hapa kwa ajili ya tafsiri. Bwana Yesu,
Mulungu,
niko mbele zako,
maso yako
mimi ni mwenye dhambi. Nimepokea wewe kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
nakulandira mtima wanga
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
chosa dzina langa
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
ulembe dzina langa mubuku la uzima, ulembe dzina langa mu
Asante Yesu kwa kuniokoa.
zikomo Mulungu.
Baba, katika jina la Yesu, tumewaleta ndugu zetu hawa kama viumbe vipya kwako. Umewatosha mbali, ulisema utaacha kondoo 99 na yule uliowatafuta ndio hawa. Acha maneno haya ambayo wamekiri Bwana yawe maisha yao siku zote, wanapotoka na kuingia, wakubali.
Kiapo hiki wameapa mbele zako kuwa watakutumikia. Wamebadilisha maamuzi na watakuwa watumishi wako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Twende na nyimbo.
Shangwe na vigelegele mbinguni eh.
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Oh, shangwe na vigelegele mbinguni Baba.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Oh, shangwe na vigelegele mbinguni eh.
Oh, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Oh, shangwe na vigelegele mbinguni Baba.
Oh, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Oh, shangwe na vigelegele mbinguni eh.
Oh, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Shangwe na vigelegele mbinguni Baba.
Oh, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Oh, shangwe na vigelegele mbinguni eh.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Tunaomba kwa ajili ya maji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama ndani ya maji haya kwa kuyatakasa, nikificha kila hewa zote mbaya kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Acha huduma itakayotendeka hapa iwe chini ya uvuli wako tangu mwanzo hata pale tutakapomaliza. Kwa jina la Yesu Kristo
Kwa jina la Yesu Kristo.
ukiyatakasa. Amen.
Amen.
Naenda sasa na majina.
Ungemshika mkono.
Unaimba huko.
Shangwe na vigelegele mbinguni eh.
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Shangwe na vigelegele mbinguni Baba.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Oh, shangwe na vigelegele mbinguni.
Shangwe na vigelegele mbinguni Yesu eh.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Malaika wanaimba nyota ya zunguka.
Wamalaika wanaimba,
Mungu Baba, nimemleta Fatima Bakari mbele zako, ninaenda kumbatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, malaika wanaimba nyota ya zunguka.
Malaika wanaimba,
Oh, malaika wanaimba nyota ya zunguka. Malaika wanaimba nyota ya zunguka. Oh, malaika wanaimba nyota ya zunguka. Wanaimba nyota ya zunguka. Oh, malaika wanaimba nyota ya zunguka. Oh, malaika wanaimba nyota ya zunguka. Oh, malaika wanaimba nyota ya zunguka. Wanaimba oh, malaika wanaimba nyota ya zunguka. Malaika wanaimba nyota ya zunguka. Oh, malaika wanaimba nyota ya zunguka. Malaika wanaimba nyota ya zunguka. Amaenda ndi Yesu amaoneka. Amen, amen. Amaenda ndi Yesu amaoneka. Amaenda ndi Yesu.
Basi basi basi. Zina
Befa Malaki.
Baba, ninamleta Befa Maharage mikononi mwako, ninamubatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Amaenda ndi Yesu amaoneka. Amaenda ndi Yesu amaoneka. Amaenda ndi Yesu amaoneka. Amaoneka maendeze,
Jina la Yesu.
Amen.
Bwana, tunainua jina lako, tunainua kazi zako, tunainua uweza wako. Umetuwezesha tulipofika hapa, tulikuita. Asante Bwana kwa kazi hii tumeifanya ya leo. Basi tazama, tumemaliza na tunahitaji mkono wako na uwepo wako ukiondoka pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Basi tutakwenda kama kikundi ule wa mwisho hapa 141 saa 40 katika sawa. Saa 40
Mngekaa katika ila mngekaa mwa hivi. Mwikae huko. Huku juu iko napiga sana.
kwa
Mwokozi
Wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushindia.
Tazama yuko pamoja nasi, rehema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Tazama yuko pamoja nasi, rehema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina.
Ni vema kumpenda
Na Mungu aliyetukomboa
Vizuri kuwa mtu akashika wote kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa
kwa sote zimetoweka. Haleluya, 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 amina. Furaha yetu itabakia ikiwa sote vimetoweka. Haleluya, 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 amina.
Ikiwa giza uko chini kutegemea Yesu, furaha gani huko juu kuona uso wake.
Ikiwa giza
Ikiwa giza mara nyingi na jua likikita na tukijaribiwa najua ni kwa muda.
Mama angalia, angalia.
mbinguni,
Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena.
ale
Haleluya, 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 amina.
ale.
Nakamata hiyo. Nakamata hiyo.
Hii haikuingii.
Haikuingia.
Okay.
Haikuingia.
Alipita naifunga kule. Huku kwako huku.
Eh.
Yaani gisi ilipita na inakuwa.
Eh. Maana kuingia hata nusu.
Yote ilikuwa ningana ngoja kwanza.